Vijana wote wako salama, wako vizuri na ndio maana leo tumeanza safari. Kwa hiyo kubwa ni kuombeana tufike salama ili maandalizi yetu yaendelee jioni, lakini kwa ujumla tuko tayari kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kutafuta matokeo.
Morali ya kikosi ipoje mara baada ya kushinda?
Kocha, vipi kuhusu wachezaji ambao wamekosa baadhi ya michezo kama kina Chama ambao walikuwa na adhabu, marejeo yao lakini pia maendeleo? Una wengine labda tutegemee kuwaona kwenye mchezo huo?
Ikifika wakati huo, kwa sababu mechi ni kesho, nafikiri Mungu akijali, ikifika muda huo tutakuwa na jambo la kuzungumza, lakini kwa ujumla wachezaji wote wako vizuri, tayari kutimiza wajibu wao.
Kwa hiyo Chama pengine ni sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri leo hii?
Hapana, Chama bado, Chama jua ni majeruhi, Chama ni majeruhi, Miquissone ni majeruhi, Kibu majeruhi, japo wameshaanza mazoezi mepesi, lakini wakina nani Bakari kishaanza mazoezi na yuko tayari na yuko kwenye kikosi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.
Wapinzani wenu sasa mnawazungumziaje? Inaonekana ni timu ngumu, lakini pia wanahitaji wao kupata alama tatu kwa sababu ya nafasi zile kwenye msimamo.
Mimi siku zote nazungumzia timu yangu, wale pia wana wasemaji wao. Waulizeni wao, wajizungumzie wao.
Si wapinzani wenu kocha?
Sasa ni wazungumze ili iweje?
Labda tahadhari za mchezo, pengine tunajua mpira wa miguu namna ulivyo.
Mpaka tunakwenda kule, tahadhari zote za kucheza na timu nzuri kama Kagera tumezichukua na tutaendelea kuzichukua.
Kwa hiyo mnaamini ni timu nzuri kwa sababu umezungumza.
Of course, na ndio maana iko kwenye Premier League. Timu yoyote ambayo kwenye Premier League ni washindani wetu, kwa hiyo tunawaheshimu washindani wetu.
Mashabiki zungumza nao kidogo.
Mashabiki wetu kama kawaida, najua mashabiki mimi siku zote ni mchezaji wangu wa 12. Na mimi nao pia wata play part yao.
Wanao sana.
Wata play part yao.
Shukrani.
Mungu awabariki.